Kipanda kwa nguvu zangu, wamenivunia mimnyonge, ndio maana umenifungua mboni nione mabaya yako. Wainandera, wainandera, yeah, wainandera, ah, wainandera, wainandera, hii, wainandera.
Njoo bwana. Ah, we mambo gani hayo?
Bana, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Vitu vidogo tuanze kubishana barabarani, kila mtu aone bwana. We vipi na maji bwana?
Barabara nzima.
Sasa we kitu kidogo tuanze kubishana, kwani mtoto mdogo wewe?
Mimi nimesha kwambia mimi siko sawa jamani.
Usiniletee ugaigai ujue.
Mwanaume gani wewe ambaye huelewi? Mtu akwambia yuko sawa basi king'ang'anizi kama nini?
Wewe usiniletee ugaigai, hebu njoo ndani huko.
Mimi hata siko sawa bana.
Uko sawa, una shida gani? Wewe njoo, utakuwa sawa tu. Twende. Twende. Una kataa kataa. Mimi nishakwambia wewe, mimi ninachokukwambia mimi nisikilize.
We Tito, vipi? Ndo mavazi gani sasa unavaa? Umekuwa mzee.
Na nishakwambia huwezi kuachana na mimi mpaka mimi mwenyewe nitake. Njoo ndani. Mimi naingia ndani, njoo ndani.
Mwanaume gani hausikii wewe? Mtu akwambia yuko sawa basi king'ang'anizi kama nini?
Wewe njoo ndani, nimesema njoo ndani huku, ingia ndani.
Alex,
Niambie.
mimi nataka nikwambie. Sio lakini utanionaje? Yaani toka nimekuwa karibu na wewe nimejikuta nimeanza kukupenda, afu namchukia John. Mimi naomba basi wewe mpenzi wangu.
Bwana mwanangu bwana.
Niambie mzee.
Bwana Suzi unamjua?
Suzi, ya, si shemeji yangu yule alikuwaga shemeji yangu.
Basi sasa kikweli Suzi amekuwa akinitokea kila siku ya.
Ah. Anakutokea?
Anatokea, yani nikisema tu nipumzike, yani ananitokea mpaka sometimes nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho labda kinasababisha mpaka anakuwa hivyo. Yani mpaka anakosa amani.
Mimi wewe si shemeji yangu.
Achana na hayo bwana.
Alafu hata vitabu pia vinaeleza sawa, mke wa mtu ni sumu, au siku ikija kutokea John anajua.
Wewe nisikilize bwana. Mimi nataka tule raha mimi na wewe. Achana na habari za John. Yaani namchukia John, amenivuruga vya kutosha. Nataka tuenjoy maisha.
Nikasema labda nikutafute mshikaji wangu hapo, unaweza kidogo ukanishauri hata kitu at least na mimi kidogo nikawa sawa.
Du. Lakini wewe si ashafariki?
Ya, ni kweli.
Na nakumbuka wewe mwenyewe kabisa ulishaniambia kwamba bwana shemeji yako ni moja mbili tatu amepoteza maisha, lakini alikuwa na kiumbe tumboni, si ndio?
Ya.
Sasa ashakufa yule.
Maisha gani labda? Au unataka kunitafutia maisha gani? Hamna kitu kama hicho. Unataka niwe mkimbizi au sio? Na kingine mimi sisimamishi.
Kiukweli hata sielewi yani.
Tatizo lako ndugu yangu, wewe unawaza sana. Unawaza sana. Punguza kuwaza. Hiyo ishatokea, haina namna. Ushanielewa?
Sawa sawa.
Yule kashakufa. Hawezi tena kurudi.
Jogoo hapandi mtungi.
We Alex, sikia basi. Alex njoo, njoo basi.
Haina noma, mimi nimekuelewa sana mshikaji. Kwa hiyo nashukuru sana bwana.
Pole sana, pole sana. Yule kashakufa, hawezi kurudi tena.
Naona unakula upepo mwenyewe.
Eh bwana, nakula upepo hapa.
Unajua linawaka.
Hivi kwa nini ulinidanganya?
Nikudanganya?
Sasa unaniambia jogoo hapandishi mtungi. Sasa ilikuwaje? Mtu ulimpata pataje? Ulimpata kwa nguvu za giza au kama ulikuwa sikuvutii, ungeniambia tu.
Tatizo naogopa sana majukumu.
Kivipi?
Unajua Pamela, mimi ndoto zangu zilikuwa nije kuwa mchezaji mkubwa duniani. Sawa. Ila ligi la mchangani limenitoa kabisa kwenye ndoto zangu.
Kwa nini?
Wanawake walikuwa wanakuja kwa fujo. Na kila nikishinda goli, kila mwanamke alikuwa anataka kulala na mimi. Hapo ndipo ilipotokea bahati mbaya.
Sasa ndio unadanganya usimamishi jamani.
Sitaki kujihusisha na mahusiano kwa sababu maisha kwangu yalikuwa magumu. Sawa.
Sasa ilikuwaje mkaachana pili wakati tayari mshapata mtoto?
Pili alipopata ujauzito, maisha nilipitia magumu sana, nikaona bora nimkimbie.
Haya bwana.
Kwa hivyo ndio ilivyokuwa, utanisamehe bure.
Baby, huko hata sijui ni wapi. Tumetembea sana hatufiki. Naona tu tuko mashambani, sijui shida nini hata. Hapana, sijabadilisha njia. Mimi huko hata sipajui. Sipajui kabisa huko.
Wewe, una hakika ndo hapo kwa ulimuona?
Ni hapa.
Ehe.
Nilikuwa namfuatilia nyuma nyuma.
Yeye hajakuona. Una uhakika? Haya, ngoja tuone.
Kaka, samani.
Bila samani, niambie.
Naomba kuuliza.
Bila shida.
Habari lakini.
Salama salama.
Tunaenda stendi ya Mchoteka, lakini tunaona tumezunguka, tumetokea tu mashambani, hatujui tumepotea au shida ni nini.
Ah, yaani dada yangu tokea nizaliwe sijawahi kusikia jina la Mchoteka wala Mbatia leo. Ila mimi ninachojua tu hapa ni Likweso.
Likweso?
Ah, familia.
Karibuni. Kwema.
Kwema, za kwako.
Safi.
Kwa hiyo ulivyokimbia unajua hatutajua unapoishi. Naongea na wewe, kwa hiyo ulivyokimbia unajua hatutajua unapoishi.
Pili. Hayo sio mambo ya kuongea hadharani. Sawa. Mbona unamwaga mchele kwenye kuku wengi? Hebu pita ndani tuongee.
Unajua wewe nini unatuacha mimi na mama au tupi chakula?
Eh, hapa mimi ninachojua ni Likweso tu dadangu.
Mbona umeshtuka? Nini shida?
Baby, hiki ni kijiji cha tatu kutoka Mbatia leo tulipotoka. Ni mbali.
Tunafanyaje sasa?
Ndio maana tumetembea sana mpaka hata jua linazama, tuko hapa hapa. Yaani nimechoka.
Nini?
Anaishije? Au ulitegemea mimi nipate wapi hela kumlisha mwanao? Nini?
Wewe hapo unatuacha Joy, hapo hakupika chakula.
Twende tukaongee ndani, sawa? Twende tukaongee ndani. Twende.
Nimechanganyikiwa kabisa mpenzi wangu.
Kwani tumekosea wapi mke wangu? Hmm?
Baby, jana tulitaka tuondoke, tumechelewa, tumeamka saa 7. Leo tena tumeanza safari, tumezunguka mpaka saizi tumepotea njia. Hata sijui tufanye nini. Na tulipokosea sijui ni wapi.
Lakini kwenu kwenu.
Ndiyo ni kwetu baby, lakini sielewi chochote.
Sasa mpaka saizi leo tena ujue ni kazini siingi.
Basi baby, mimi nina ushauri.
Shauri gani sasa? Jioni yote.
Turudi tu nyumbani kwa sababu muda wenyewe umeenda, sasa hivi ishakuwa ni jioni. Hatuwezi kusafiri saa hizi wala huwezi kwenda kazini saa hizi.
Alafu turudi tena kwa njia zile zile tulizopita.
Tutafanyaje mume wangu? Turudi tu, hatuna jinsi. Tushapotea, muda ushaenda tayari, huwezi kwenda kusafiri. Hatuwezi kusafiri.
Fai yangu siungesema, ndo maana umekuwa kibwagizo ndani ya nyumba, kelele nyingi, yani so mapenzi bali vita. Ona umekuwa ukinijeruhi mimi, kama nipo nyikani kutwa unaniumiza. Ona nayajutia mapenzi yako, kutwa nanitesa, maana naniumiza. Nayajutia mapenzi yako, kutwa nanitesa, maana naniumiza.